Wanazipenda sana kura zetu, na huu ni mwaka wa uchaguzi, kuliko wanavyotupenda sisi. Wanaogopa kukosa madaraka kuliko kumkosea Mungu. Wanaapa wameshika misaafu na kuishi kwa uongo, kwa hila, kwa visasi na chuki zimewajaa.
Wakati Padri Charles Kitima akiwa bado hospitalini, padri mwenzake ama askofu mwenzake, Askofu Bagonza, yeye ametumiwa ujumbe. Padri Kitima yeye watu walimvamia, hawakumjuza chochote, walikuja moja kwa moja na kumfanyia hicho walichomfanyia. Lakini huyu Askofu Bagonza yeye wamemtumia ujumbe kwamba wanakuja kumuua. Sasa na yeye akaona okay, isiwe shida, mnakuja kuniua, basi akaandika ujumbe huu, akiandika kama ushahidi ama akiandika kama maelezo juu ya hicho ambacho kitamkuta. Anasema leo imekuwa ni siku ngumu kwangu kwa sababu nimepokea taarifa kuwa wasiojulikana watakuja kunimaliza, hivyo nimeambiwa niishi kwa tahadhari. Sishangai, maana ukimfuga mbwa ukamwachia aonje damu za watu, hauwezi kumdhibiti tena na hawezi kuacha mwenyewe. Sasa hapa kuna vitu alivyoandika kuhusu hao watekaji. Vitu alivyoviandika ni hivi hapa. Anasema kama kweli wanakuja, wamekosea, wanaichafua serikali na taifa kwa ujumla. 2, kama hawaji pia wamekosea, bado wanaichafua serikali na taifa kwa kuwaza kuja. Kama wakija, na waomba wasiharibu milango ya nyumba yangu na kuwafanya wanangu nitakapoacha yatima waanze kufikiria kuitengeneza upya. Waniite, nitatoka, nitajikabidhi. Kama hawaji, na mshauri mfuga mbwa awafungie kama hawaji, na mshauri mfuga mbwa awafungie mbwa wake ndani, si kwa ajili yangu bali kwa ajili ya usalama wa mfuga mbwa mwenyewe na usalama wa kijiji chetu. Huu ni mwaka wa uchaguzi. Hekima ni kutengeneza marafiki wapya kuliko maadui wapya. Usimue mtu aliye tayari kufa. Hayo ni matumizi mabaya ya mauaji. Akaendelea kwa kusema, awamu ya 5 walikuja, si lazima waje awamu ya 6, hata kama awamu ya 6 ni mwendelezo wa awamu ya 5. Aliendelea tena akasema, iwe awamu hii au hii, hawa wasiojulikana ni waharibifu wa awamu zote mbili. Serikali makini, kama kweli haiwajui ijitenge nao. Wanaweza kufanya kwangu kwa sababu wameshaifanya pasipotegemewa. TAC wakifanya wasijipongeze, wasipongezwe, na adhabu yao iwe ni kufanya milele. Kama wakifanya, mwili utaoza, watu watalia, wengine watashangilia, lakini watazaliwa wengine zaidi yangu. Mungu analipenda taifa hili kuliko mimi ninavyolipenda. Hachelewi wala hawai, atasimama kulitetea. Akamalizia kwa kusema, naishi katika jimbo la waziri wa mambo ya ndani, nina uhakika hawajatuma. Na washauri wasitumie lungu kuua mbu aliyekaa kwenye kende za mfalme, wala jiwe kumtungua kunguru aliyekaa kwenye kichwa cha malkia. Ninawapenda Watanzania, wakija kunichukua tusipoonana tena basi tutaonana kwa Baba kwa mlio wa amani. Haya ndo maneno aliandika Askofu Bagonza. Sasa watu wanajiuliza, mbona hili jambo limekuwa ni kubwa? Jamani, kila mtu anayezungumza ukweli anatekwa. Tena huyu katumiwa vitisho na akamwambia wanakuja. Huenda amesema kama utani, lakini huenda akatekeleza, kwa sababu haya tunayoyaona yamemkuta Padri Kitima. Ingawa yeye hakutumiwa ujumbe, yeye walikuja tu na kumshambulia, kuanza kumpiga, lakini huyu wamemtumia ujumbe. Sasa yeye kaomba hapo, mkienda, kama mnasikiliza hii voice, mkienda hakikisheni kwamba hamvunji milango, kwa sababu anasema ana watoto na hataki kuacha yatima waanze kuhangaika kutengeneza mlango. Kasema hivyo, na akasema kama mnataka kumuua nyie muweni tu, yeye tayari ameshakufa, yani mnajisumbua tu. Hivyo kazungumza na akasema kwa wale ambao wanampenda kwamba Kama hamtauona mwili wake, yote heli, hamna shida, lakini pia mtaenda kuonana kwa Mungu huko mbele kwa mbele. Na anasema kabisa msije mkatumia lungu kumuua mbu aliye kwenye kende za mfalme. Guys, elewa hilo neno. Alafu pia anasema usije ukatumia jiwe kumpiga kunguru aliye kwenye kichwa cha malkia. Guys, ni kama vile kuna ujumbe fulani anauweka ndani, lakini tunashindwa kumwelewa. Ila naamini kwa hiki ambacho amekizungumza, naamini hao watekaji ama watu wasiojulikana wameusikia. Acha tuone, si mvua inanyesha, tutajua wapi panapovuja.